Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, rais anayetupenda wanapwani na rais anayewapenda Watanzania wote, ambaye kwa kipindi kifupi amefanya kazi kubwa ya kihistoria katika taifa letu hili, amenielekeza nije niwaambie wana Bagamoyo kwamba Rais Samia, niseme nisiseme, Rais Samia amepandisha hadhi mji huu.
Shangwe na vigelegele kwa rais. Twende, twende, Bagamoyo, twende huko, twende huko, twende huko Bagamoyo. Twende huko. Twende mbele, twende mbele, twende mbele, twende mbele, twende mbele. Bagamoyo, piga kelele. Kelele kwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tusogee mbele, tusogee mbele huko. Mheshimiwa Waziri yuko Bagamoyo. Yaani Bagamoyo wote. Tukasubiri jambo hilo. Twende Bagamoyo. Ngoja nije, ngoja kwanza, ngoja. Ngoja, tulieni. Mimi nahisi hamjasikia vizuri mheshimiwa. Lakini samahani Mheshimiwa Waziri, kwa niaba ya Mheshimiwa Rais tafadhali, inawezekana hajasikia vizuri. Mheshimiwa Waziri, tunakuomba tena, tuko chini ya miguu yako. Umesema?
Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan amenielekeza nilete ujumbe huu kwa wana Bagamoyo kwamba amepandisha hadhi halmashauri ya wilaya ya Bagamoyo kuwa halmashauri ya mji.
Ehe. Kwamba ndio kwamba imekuwaje?
Nawapongeza sana wana Bagamoyo kwa salamu hizi. Ninawaelekeza wataalamu wa mipango TAMISEMI kufika sasa Bagamoyo kuandaa mipango kwa ajili ya mji wa Bagamoyo. Tunakwenda kuupanga vyema mji huu. Maana yake sasa Bagamoyo hapa mjini hatutakuwa na kijiji tena, tutakuwa na mitaa, na maana yake ni lazima mjipange vyema ili kusudi muweze kuchangamkia fursa mbalimbali za maendeleo, ujenzi wa masoko makubwa, ujenzi wa barabara. Maana kama mlikuwa mnapata kilomita 1 sasa zitaongezeka, na mipango mingi mbalimbali ambayo inakwenda kufanywa kuifanya halmashauri ya mji wa Bagamoyo kuwa mji wa kisasa kabisa. Hongereni sana wana Bagamoyo. Ninawapongeza na ninawatakia kila laheri katika kuhakikisha kwamba jambo hili limesubiriwa kwa miaka mingi sana, na pengine lingefanyika miaka mingi sana, lakini kwa mapenzi aliyonayo Rais Samia na wananchi wa Bagamoyo, amesema lazima tulifanye sasa, kwa kutambua namna ambavyo ninyi wana Bagamoyo mmekuwa na utulivu, lakini pia mmekuwa mkifanya kazi kwa bidii kuhakikisha kwamba mnaukuza mji wetu huu wa Bagamoyo. Kwa hiyo hizi ndio salamu kubwa ambazo nimekuja nazo kwa niaba ya Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan. Na kwa tamko hili sasa ninamwelekeza Katibu Mkuu kutoa tangazo la serikali kwenye gazeti la serikali mara moja kupandisha hadhi mji huu na kufuata taratibu zote za kisheria ambazo nitazisaini mwenyewe kabla ya wiki ijayo, niwe nimezisaini zote ziwe zimekamilika mara moja. Asanteni sana kwa kunisikiliza. Nawashukuru sana.